Karibu Feisal, ni wakati wako sasa kuzungumza na mashabiki kwa niaba ya wachezaji wenzio juu ya namna mlivyojiandaa kwenda kuivaa Simba Sports Club kesho.
Asante sana. Kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha mahali hapa salama. Sisi kama wachezaji naamini tulipokuwa tunafanya mazoezi tumejitahidi sana katika mazoezi, tumefanya kazi. Kwa hiyo imebaki sisi kuchukua yale ambayo wametupa walimu katika mazoezini kuhamishia katika mechi, na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kutimiza malengo yetu ya kuweza kupata point 3 katika mchezo wa kesho.
Asante nahodha msaidizi, na sasa niwakaribisheni wanahabari kwa ajili ya maswali. Karibuni kwa maswali. Mpe kipaza sauti.
Mimi. Kwa namna ambavyo Kagera na timu zingine za chini kuanzia nafasi ya 4 kuendelea kushuka chini huwa zinacheza tofauti kidogo na Simba na Yanga. Kama wachezaji huwa mnaambiana nini kuelekea katika michezo hii? Kwa sababu performance pia huwa inakuwaga tofauti kabisa na game zingine, labda mkutana na Geita na nani, lakini ukicheza na Simba inakuwa mchezo wa tofauti kidogo.
Sisi kama wachezaji kila mechi kwetu tunahitaji kupambana tuweze kupata point 3, sio mechi ya Simba na Yanga tu. Mechi yote iliyokuwa katika ligi tunahitaji kupambana tuweze kupata point 3. Kwa hiyo ila mechi inapokuja mechi kama Simba na Yanga, kutokana ni timu kubwa na ambayo ni timu ambayo watu wengi wanaangalia na wanaweza kuonekana pale. Kwa hiyo hicho kinatujenga sisi kama wachezaji kuongeza juhudi zaidi kuweza kupata ushindi katika mchezo.
Asante. Swali la pili. Swali la pili. Wakati tunasubiri swali la pili, zungumza na wewe na mashabiki wa Kagera Sugar, unawaambia nini kuelekea mchezo wa kesho?
Na waahidi washabiki wetu waendelee kutusapoti kwanza, kutokana na support yao ni muhimu kwetu. Vile vile kesho tunawaahidi matokeo mazuri kutokana na ukiangalia mchezo wetu wa nyuma dhidi ya Simba tumeweza kuwapa ushindi. Kwa hiyo mechi ya kesho tunahitaji kwa nguvu kutokana na msimamo wetu ulivyo, hatupo pazuri, kwa hiyo tunahitaji point 3. Kwa hiyo kesho waje kwa wingi na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kupata point 3.
Swali la pili.
Mchezo wenu uliopita dhidi ya Geita Gold mlipoteza. Unadhani kuna hofu yoyote ambayo ipo kwenu ninyi wachezaji kwa wakati huu kuelekea mchezo wenu ujao?
Sisi kama wachezaji kupoteza katika mechi hakuna hofu yoyote kutokana ni matokeo na ndio yamepangwa. Sisi hatukutaka kupoteza, lakini matokeo yamepangwa hivyo na imetokea hivyo. Kwa hiyo kama kesho tutazidi kupambana zaidi tuweze kupata matokeo. Hicho ndio cha msingi.
Swali la mwisho.
Sawa, uimara wa timu unasababishwa na wachezaji, lakini pia madhaifu yanasababishwa na wachezaji hivyo hivyo wakati mwingine. Kuna mchezaji yeyote ambaye mnaona atakuwa na jicho la pekee kesho mkimtazama katika mchezo, mkimchunga kwa ajili ya kufikia malengo yenu ya alama 3?
Wa timu gani? Wachezaji wote ni wale wale tu, hakuna mchezaji yote tunayemwona ambaye anaweza kutuzuru. Sisi kama benchi la ufundi wamekaa, wametupa mbinu zao za kuweza kuidhibiti Simba, na naamini sisi tutafanyia kazi kesho tukiwa katika mechi, na naamini mbinu hizo tunaweza tukafanikiwa na tunaweza tukatoa matokeo inshallah.
Asante sana na tuwatakie mchezo mwema.
Shukrani sana.